Naam, niweza kusogezea watoto waliozaliwa mwaka 2000 hawawezi kusugua kitumbua kisawasawa kwa sababu ya hizi tano. Kitumbua naomba wakipewa wanashindwa kukikuna kisawasawa, mnaniangusha watoto wa 2000. Ni muhimu sana kujua kwamba watoto mwaka 2000 hawawezi kusugua kitumbua kisawasawa kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Wavulana waliozaliwa mwaka 2000, 80% wa mapoyoyo wakipewa kitumbua, nazungumza kwa akili timamu, ubisho mwingi, ila kwenye kitumbua wanakuwa ni mapoyoyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea watoto au vijana au wavulana waliozaliwa mwaka 2000 wasiweze kusugua kitumbua kisawasawa. Jambo la kwanza, papara nyingi wakiona kitumbua, yani mwanamke akishakuwa mtupu na kitumbua kikaonekana, watoto 2000 wanaparamia kama kuku. Hii ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo inawakumba wavulana ambao wamezaliwa mwaka 2000. Na pia sababu nyingine, matumizi ya vilevi vikali kuliko chakula wanachokula. Watoto wa mwaka 2000 wakilewa sana ndio hujiona mwamba, ila hawajui ya kwamba ina madhara katika dudu yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea watoto wa mwaka 2000 wasio wazuri wakati wa kusugua kitumbua cha mwanamke, ili mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa au aweze kufurahia shughuli ambayo anapewa na mtoto wa mwaka 2000. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii ni mojawapo pia sababu kubwa sana ambayo inafanya watoto wa 2000 wasio wazuri kukuna kitumbua. Na pia sababu nyingine, kutojua sehemu zote ambazo mwanamke hupata hisia akipapasa. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ya watoto 2000, wengi wao wamekariri sehemu ambazo zinafahamika, hili hali hawajui kila mwanamke ana sehemu fulani akishikwa analegea kama mlenda. Kila mwanamke ana sehemu yake akishikwa anasisimka. Kwa hiyo utakiwi au watoto wa mwaka 2000 wao wamekariri kwamba lazima umshike matiti mwanamke, lazima umshike sehemu kifuani. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wanapopewa kitumbua wanashindwa kukikuna kisawasawa. Na pia sababu nyingine, kutojua kumsoma mwanamke staili gani anafaa kukojoa haraka. Watoto mwaka 2000, yani sijui ni wapoje, yani hawawezi kumsoma mwanamke anafaa staili gani ili aweze kukojoa. Kwa hiyo wao tu ni kuchomeka na kupampu, na yani wanaleta ubisho katika swala la kupampu mwanamke. Pia hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea watoto 2000 wasiweze kufikisha wanawake kilele. Na pia sababu nyingine, kupampu kama anafukuzwa na mtu. Watoto 2000 80% wapo hivi, na niangusha sana kwa hili. Watoto 2000 wao wakipewa kitumbua, wao wanaamini katika swala la kupampu kana kwamba wanakimbizwa. Kwa hiyo hali hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea mabinti au wanawake wasiweze kukuna vizuri vitumbua vyao. Na pia nyongeza nyingine ni kwamba watoto 2000 wanaamini kitumbua ni kitumbua ni kitumbua, hata kama mwanamke hana hisia naye anaomba ili apewe kitumbua. Hapa huwa mnazingua sana, ni ngumu kukuna kitumbua kisawasawa kwa kitumbua ambacho unavuta hisia kwa manzi mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa maelezo zaidi unaweza kunifollow, hakikisha unanifollow, na pia kwa video mbalimbali za kufanya mapenzi pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa na video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, 07128736. Kwa hiyo hakikisha unanifollow ili uweze.